Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Tangazo la uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 limetolewa chini ya kanuni ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019, matangazo ya serikali namba 371, 372, 373 na 374 ya mwaka 2019. Eneo la tangulizi ni kwamba tangu kurejeshwa kwa mamlaka za serikali za mitaa katika mfumo wa utawala kupitia sheria ya serikali za mitaa mamlaka za wilaya sura namba 287 na sheria ya serikali za mitaa mamlaka ya miji sura namba 288, uchaguzi wa serikali za mitaa katika ngazi ya mtaa, kijiji, kitongoji umekuwa ukifanyika katika kila kipindi cha miaka mitano. Uchaguzi wa mwisho ulifanyika mwezi Oktoba 2014 na hivyo uchaguzi mwingine unatakiwa kufanyika mwaka 2019. Uchaguzi huu unaongozwa kwa kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa ngazi ya kijiji, kitongoji na mtaa katika mamlaka za wilaya na mamlaka za miji. Matangazo ya serikali namba 371, 372, 373 na 374 ya mwaka 2019. Kwa mujibu wa kanuni hizi, waziri anapaswa kutoa tangazo la uchaguzi likiainisha ratiba, shughuli za uchaguzi zinazohusika na masharti muhimu ya uchaguzi. Eneo la pili ni eneo la masharti ya uchaguzi. Masharti muhimu ya kuzingatia katika uchaguzi huu ni kama ifuatavyo. A, nafasi zitakazogombewa. Kwa mujibu wa kanuni hizi, nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu ni: moja, mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka ya mji mdogo. Kwa nafasi hiyo, uchaguzi utaendeshwa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka ya mji mdogo za mwaka 2019, tangazo la serikali namba 371 la mwaka 2019. Mbili, mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa, kundi mchanganyiko la wanawake la wanaume na wanawake, na wajumbe wa kamati ya mtaa, kundi la wanawake katika mamlaka ya mji. Kwa nafasi hizo, uchaguzi utaendeshwa kwa mujibu wa kanuni ya uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa katika mamlaka ya mji za mwaka 2019, tangazo la serikali namba 372 la mwaka 2019. Kwa nafasi hizo, uchaguzi utaendeshwa kwa mujibu wa kanuni ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka ya wilaya ya mwaka 2019, tangazo la serikali namba 373 la mwaka 2019. Na nne, mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kundi mchanganyiko la wanaume na wanawake, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kundi la wanawake na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka ya miji. Kwa nafasi hizo, uchaguzi utaendeshwa kwa mujibu wa kanuni ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, wajumbe wa kitongoji katika mamlaka za miji za mwaka 2019, tangazo la serikali namba 374 la mwaka 2019. Uteuzi wa uandikishaji wa waandaaji na uandaaji wa orodha ya wapiga kura. Kwa mujibu wa kanuni hizi, msimamizi wa uchaguzi atafanya uteuzi wa watumishi wa umma watakaoandikisha na kuandaa orodha ya wapiga kura siku 52 kabla ya siku ya uchaguzi. Siku 52 kabla ya siku ya uchaguzi. H. Uandikishaji wa wapiga kura. Kwa mujibu wa kanuni hizi, uandikishaji na uandaaji wa orodha ya wapiga kura utaanza siku ya 47 kabla ya siku ya uchaguzi na utafanyika kwa muda wa siku 7. Muda wa kuchukua na kurudisha fomu. Kwa mujibu wa kanuni hizi, mtu yeyote anayekusudia kugombea nafasi ya uongozi atatakiwa kuchukua fomu ya uteuzi wa kugombea nafasi husika siku zisizopungua 26 kabla ya siku ya uchaguzi. Siku zisizopungua 26 kabla ya siku ya uchaguzi, kwa kadiri itakavyoelezwa na msimamizi wa uchaguzi, na atatakiwa kurejesha fomu husika ndani ya muda wa siku 7 tangu ya siku ya kwanza ya kuchukua fomu iliyotangazwa na msimamizi wa uchaguzi. Waziri mwenye dhamana na tawala za mikoa na serikali za mitaa anautangazia umma wa Watanzania kuwa tarehe 24 Novemba mwaka 2019 itakuwa ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania bara. Upigaji wa kura utaanza saa 2 kamili asubuhi na kumalizika saa 12 jioni.